Leo tunaosifu Singapore, biashara yake moja kubwa ni hii ya mafuta kwa vyombo vya baharini vinavyopita katika nchi yao. Jamani, na sisi mnajua nyinyi kwamba hii ni njia kubwa, lakini lazima uwe na bandari ya kisasa. Tunasema mkoani na Wete na watu wa kuwekeza, njia ya kuwekeza, fedha za kuwekeza zipo, wanataka tu serikali ambayo haiongozwi kifisadi. Hiyo ni ahadi yetu. Na hili jamani, naomba ndugu zangu, hasa vijana, muliangalie. Kwetu sisi tunaliangalia. Haya ndiyo yatakayotengeneza ajira kwa vijana wetu. Tutawawezesha, tutawasomesha, tutawaongezea weledi ili waweze kufanya kazi katika miradi yote hii, na vile vile kwa uwanja wa ndege. Ndugu zangu, mimi mwaka juzi nilikutana na watu ambao walikuwa wanataka kuwekeza Mtangani, shughuli za kisasa, nyumba za kisasa za kitajiri, lakini walisema hizi haziwezi kuwa na soko kwa sababu hawa wote ambao watakuja kukodi, watakuja kununua nyumba hizi, hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu kawapa, ni matajiri wakubwa, wanahitaji kuwa na uwanja wa ndege wa uhakika ili wakitoka wanakotoka watue Pemba. Ukiwa na uwanja wa kisasa wa ndege, maana yake ni biashara, mizigo na abiria na watu watakaokuja Pemba. Hii iliyofanywa Mwenyezi Mungu ni kama bahati tu, wameukwamisha mradi wa airport. Sisi inshallah tutakuja kuusimamia na tutakuja kuukamilisha, na inshallah mtaona namna gani Pemba itakavyofunguka na namna gani kila kijana wa Pemba atapata ajira, kwa sababu kitakachohitajika ni kuwaongezea maarifa. Lakini jambo kubwa ndugu zangu, katika suala hili tunasema kwamba ili Pemba ifunguke, nisikilizeni vizuri, mimi niwaulize jamani, ikiwa watu wote wa Pemba walioko duniani wataambiwa warudi waje Pemba, watapata hata pa kusimama? Eti jamani, watapata hata pa kusimama? Sasa tunachosema sisi ni kwamba ili Pemba ifunguke lazima kuwe na mzunguko wa watu, lazima kuwe na mzunguko wa watu. Hawa wote waweze kuja na kuondoka, waingie wakitoka Pemba. Wengi leo hawaji kwa sababu gani? Anakuja kwanza, anakwenda kukaa wapi?